Haleluya, mtu wa Mungu. Daudi Mashimo, hubiri Injili, acha maneno ya kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Hubiri Injili, bezi kwenye kuhubiri Injili. Acha maneno ya kuwasema vibaya, ya kuwatusi vibaya, ya kuwatukana vibaya watumishi wa Mungu wanaoongea na kuhubiri kweli. Hubiri Injili, acha matusi ya kuwatusi watumishi wa Mungu wanaonyoosha ukweli usiopinda pinda, wanaoongea ukweli usiopinda pinda. Sio tu wanaongea ukweli kwa sababu labda wana chuki fulani, wana chuki binafsi. Hapana, wanaongea ukweli kwa sababu kukemea, kuonya, kukosoa ndio kupangana, ndio kuwekana sawa. Kukemea, kuonya, kukosoa ni kwa lengo la kuweka sawa, ni kwa lengo la kupanga. Rafiki wa kweli ni yule atakayekwambia ukweli. Rafiki wa kweli hata sita kukwambia ukweli, hata kama pengine utakuuma, pengine utakuuzi, lakini ni ukweli. Lakini vivyo hivyo ukweli huwa unachoma moyo. Ukweli unachoma moyo. Naongea nini hapa? Hubiri Injili, Mzee Mashimo, hubiri Injili, acha matusi. Naita matusi kwa sababu ya maneno mengi huwa unayoongea. Kuna posti fulani ulirusha nikakomenti pale, ukairimove, ukaiondoa posti. Acha maneno ya kuwatukana watumishi wa Mungu, hubiri Injili, hubiri Injili. Na kwa bahati mbaya zaidi, unaongea kwa mengi unayoongea hauna uhakika nayo, hauna uthibitisho nayo. Mengi unayoongea ni yale tu ya kubumbabumba, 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 ili kwa lengo la kuwachafua, kwa lengo la kuwachafua. Lakini ndio ukweli, ndio ukweli. Biblia imelenga tuongee ukweli. Biblia imelenga tuongee ukweli. Anasema simama katika njia kuu ukaulize kwa habari ya mapito ya zamani, namna walivyoenenda, namna walivyoishi. Hawakuwa na janja janja wala unafiki. Kwenye ukweli waliongea ukweli, kwenye ukweli waliusema ukweli, na walioambiwa ukweli walishukuru, walishukuru, walishukuru. Hawakuanza namna za kutafuta ya kubumbabumba ili kutukana, hawakufika huko, hawakufika. Kukemea, kuonya, kukosoa ndio utu, ndio ubinadamu. Ubinadamu wala sio kutukana ili uonekane pengine na wewe umejibu sasa, umejibu sasa. Yanaongelewa ni hata unayemtetea anajua kabisa yanaongelewa ni kweli. Hata wewe unajua kabisa yanaongelewa ni ukweli, yanachoma moyo mpaka mwisho, yanachoma moyo. Unajua kabisa yanaongelewa ni ukweli, ni ukweli kabisa, yanaongelewa ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa, kwa sababu pia na maandiko yanathibitishwa, na maandiko yanathibitishwa, yanasomwa. Maandiko yanasomwa kwamba kwa hili hapana, maandiko yamekataa. Tatu, kuchora tatu, kuandika tatu kwenye mwili, hapana, maandiko yamekataa. Maandiko pia yanasomwa.
yanasomwa. Unayemtetea anajua kabisa yanaongelewa ni ukweli, ila ndafanyaje hapa ni mjini, ndafanyaje? Ndio maana anafika huko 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 anakotaka kufika huko. Lakini kiuhalisia, Mashimo, hubiri Injili, acha matusi, acha matusi. Naita ni matusi kwa sababu unayoongea mengi ni ya kubumbabumba, ya kubumbabumba, kuchukua ili kubumba, kuchukua ili kubumba, kubumba, kuchukua ili kubumba. Hubiri Injili, acha matusi. Mzee Mashimo, hubiri Injili, acha matusi, acha kuwasema vibaya watumishi wa Mungu wanaoongea ukweli, wanaoongea ukweli. Yani ingekuwa heri ungekuwa unawabumbia wajanja wenzio, wajanja janja, wajanja janja, lakini kuwabumbia watumishi wa Mungu wanaoongea ukweli pasipo kupepesa macho. Acha kuwabumbia maneno. Hebu shukuru, we shukuru kwa sababu kilichoongelewa ni ukweli, na maandiko pia yanasomwa, maandiko yanasomwa, maandiko yanasomwa kwenye Biblia, kwenye maandiko yanasomwa. Acha janja janja, hubiri Injili, hubiri Injili mzee, hubiri Injili mzee. Mengi yanaongelewa ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, yanaongelewa yanafika mpaka kwenye moyo, yanachoma moyo, yanaongelewa ni ukweli, wala si uongo, ni ukweli na maandiko yanasomwa. Lakini acha kubumba bumba vya kubumba, kujaziliza kubumba vya kubumba ili uonekane pengine umejibu. Acha matusi, acha matusi, kuwabumbia matusi, kuwabumbia vya kubumba ambavyo hauna uhakika navyo. Acha vya kubumba, hubiri Injili, hubiri Injili, hubiri Injili, ongea ukweli, hubiri Injili, lakini si vya kubumbabumba. Ndio maana nasema Mashimo, hubiri Injili, acha vya kubumbabumba visivyo na ukweli wowote ndani yake. Havina ukweli kwa sababu kwa kipande kikubwa, kwa kipande kikubwa kama si chote, wanaokomenti pale chini, wanaokomenti pale chini kwa kipande kikubwa kama si chote, wengi wanasema hapana, hubiri Injili, hubiri Injili, ongea ukweli, hubiri Injili. Hayo unayofanya sio hayo, huko ulikofika sio. Hubiri Injili, acha vimaneno vya kubumbabu, acha matusi. Haya, naongea nini hapa? Mzee Mashimo, hubiri Injili, acha matusi ya kuwabumbia watumishi wa Mungu wanaongea ukweli, kwa sababu ukweli unachoma moyo, ukweli unachoma. Ndio maana kwa kipande kikubwa huwa unavyojibugi, unajibugi kwa hasira, kwa hasira, yani hasira ile ya kipepo ile, kwa hasira ile, hasira ya kishetani yenyewe kabisa ile, unajibu kwa hasira, yani kwa hasira. Yani utazani mtu akiwepo kabisa awe karibu hapa, unaweza ukampiga na ngumi kabisa, ukampiga na ngumi, ukamchapa na fimbo. Mungu hayupo huko. Huko Mungu hayupo. Mungu hayupo huko, huko Mungu hayupo. Hubiri Injili. Hubiri Injili, acha kuwasema sema, acha kuwasema sema wanaoongea ukweli, kwa sababu wanachoongea ni ukweli. Wanachoongea ni ukweli, wanawafumbua macho waliofumbwa, walau wafumbuke, walau wajue ukweli. Hubiri Injili, acha matusi, acha maneno ya kubumbabumba, acha maneno ya kubumbabumba.
Huko kwingine Mungu hayupo huko, Mungu hayupo, hayupo. Acha mashimo, acha matusi, hubiri Injili, hubiri Injili, kwa sababu pia na maandiko yamekazia, maandiko yamekazia, yamekazia. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Maandiko yapo mengi mengi yaliyoruhusu mengi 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 mengi, yameongea ukweli, yameongea walivyoonywa watu, walivyokemewa, walivyokaripiwa, lakini wakubadilika, wakuirudia njia waliirudia. Kwa hiyo mashimo mbili, Injili, acha matusi ya kuwabumbia watumishi wa Mungu wanaoongea ukweli, wanaoongea ukweli kabisa, wanaoongea ukweli kabisa kabisa. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na yanyoshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Amen.